Habarini za asubuhi. Natambua uwepo wa kiongozi wa Young Africans President Hersi Saidi, ambaye karibuni Mungu akijalia tutakuita nawe mheshimiwa vile vile. Tumuombe Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Lakini natambua uwepo wa ndugu zangu ambao ni viongozi wa kamati ya utendaji pamoja na CEO na wote ambao mpo kwa upande wa Young Africans na upande wa SportPesa. Tuzungumzeni ukweli. Tuzungumzeni ukweli kwamba huu ni mwendelezo mzuri sana kwa klabu ya Young Africans, na sisi SportPesa tunajivunia kuwa na mahusiano kati ya SportPesa na Young Africans, na wakati wote nataka nikwambie engineer kwamba tunajisikia fahari sana kuwa sehemu ya Young Africans. Si jambo rahisi hata siku moja, na labda sina kumbukumbu za karibuni kwamba klabu ya Premier League inaweza ikachukua kikombe, kila aina ya kikombe kinachowekwa mbele yake. Nimewahi kuwa kiongozi wa Young Africans kama rais, na mimi vile vile nimeuonja urais, lakini haijatokea mwaka tukachukua kila kinachokuwekwa mbele ya uso. Hersi na timu yako hongereni sana. Na tuwapongeze sana Young Africans, na ninaamini kikombe kimoja ambacho tumekikosa cha Africa this time around mtakuwa mmejifunza mengi sana kutokana na ushiriki wenu wa miaka minne. Mtakuwa mmejua ni wapi tumefanya makosa. Tulikosa kombe la Confederation tulipokuwa Algeria pamoja, tukashinda goli moja, tukafanywa vituko vingi sana pale. Nasema tu kwa sababu na mimi ni sehemu, unajua ukiwa SportPesa ni Young Africans. Tukafanywa vituko sana. Sasa kuna lessons ambazo tumezisoma, naamini through those lessons we will be able to correct whatever mistakes ambayo tutakuwa tumefanya at the time. Hivyo SportPesa tuko hapa kwa ajili ya kuwapongeza kwa msimu bora, msimu wa mwaka 2024-25 ambapo mmekuwa mabingwa wa NBC Premier League na kombe lake ni lile pale katikati. Hongereni sana. Lakini vile vile mmechukua ngao ya jamii Community Shield katika mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana na kila mtu alikuwa anaona ni mchezo uliojaa ushindani kabisa. Na hongereni kwa hili. Kombe la Muungano vile vile mmefanya vizuri na mkalichukua. CRDB Confederation Cup na vile vile ilikuwa ni mbinde, lakini mkachukua. Toyota Cup South Africa tena ilikuwa ni nje ya Tanzania, nayo pia mkaenda mkaichukua. Sasa kwa kipimo chochote kile, kwa scale yoyote ile, huu ni mwaka ambao mmeumaliza vizuri sana Young Africans. Hongereni sana kwa scale yoyote ile. Na kwa hali hiyo sisi tungependa tuwapongeze wachezaji, tumeshawapongeza viongozi, tuwapongeze wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans wote kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Na kutokana na hili kwenye mkataba wetu tuliwekeana masharti, endapo mtashinda vikombe kadhaa au kufikia hatua kadhaa katika ligi hizi, sisi lazima tutoe bonus. Na leo tuko hapa mbele ya wananchi, naweza nikaita wananchi kwa maana ya umma, mna represent umma, kwamba leo tutakabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 262,500 na 5,000 kwa klabu ya Young Africans kwa kuweza kufikia mafanikio haya. Na siku zote kampuni ya SportPesa tangu tumeanza mahusiano na Young Africans, nafikiri miaka 7 sasa, hatujawahi hata siku moja kukosa kutimiza sharti letu la kimkataba. Tunachokubaliana tumekuwa tukikilipa kwa wakati, na hata kwenye bonus tumekuwa tukifanya kwa wakati. Hivyo leo Tusifanye maneno mengi sana zaidi ya kuwapongeza kwa kazi kubwa mliofanya na kuwatakia kila laheri. Naamini kabisa mtajipanga vizuri kwa ajili ya msimu unaokuja. Watanzania wana hamu sana kuona kwamba hata vikombe vya nje kama walivyofanya kwa Toyota, this time around kwenye mashindano ya klabu bingwa, Watanzania wana hamu ya kuona Young Africans inaleta kikombe hiki nyumbani, kikombe cha Afrika, na kinawezekana kabisa. Chini ya uongozi wenu mmeonyesha kwamba Young Africans ni timu ambayo inafanya vizuri, kwa sababu kama una timu ambayo inaleta wachezaji kutoka nje ya Tanzania, tena kutoka West Africa, lakini bado ikawa na nafasi ya kuuza wachezaji nje, wachezaji ambao huko wanakokwenda wanakwenda kung'ara. Young Africans, Mungu awabariki sana, mfanya kazi kubwa sana, na kwa hali hii tunajisikia fahari kuendelea kuwa na nyie, Mungu akipenda, kwa sababu hakuna mtu ambaye angependa kuacha kitu kizuri. SportPesa ingependa isiache kitu kizuri. Sasa sijui itakuwaje huko mbele, lakini all in all tuwapongeze, asanteni sana, na najua baada ya kuongea wewe tutafanya makabidhiano ya ile hundi. Jamani, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.